Leo tarehe 29 mwezi wa 11 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Alikiba ama King Kiba. Sasa unafahamu katika siku hii kubwa kabisa mastaa wengi wamekuwa wakijaribu kumtakia kila laheri kwa kumuisha happy birthday. Unafahamu ni msanii mkubwa sana kutokea hapa 255. Kwa hiyo kwenye siku kama hii kuna mashabiki pia nao huwa wanaamua kuitumia kumtakia kila laheri msanii wao wanayempenda. Sasa ukiachana na hao mashabiki, marafiki pamoja na familia ambao wamemposti Alikiba huko mtandaoni, mkewe Amina ambaye unafahamu yeye ni nadra sana kuona akiposti masuala ya familia yake kwenye peji yake ya Instagram. Leo pia na yeye ameamua kuitumia siku hii kumtakia kila laheri mume wake, ikiwa tu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Amekwenda kwenye peji yake na kuweka picha hii inayomuonyesha Alikiba akiwa na watoto wake wawili ambao amepata na Amina hapa. Alafu akaandika, another year round the sun. Today we celebrate you. I thank you for making my world possible in one picture. Oh Allah, let him find joy in every circumstance in life. Let him feel confident and ready for the year ahead, knowing that you have an order for his steps and purpose for his life. Amen. Alafu amemalizia kwa kuandika happy birthday happy, akamwekea pia na emoji ya kopa hapa. So anachokimaanisha Amina, anasema kwamba ni mwaka mwingine tena na wanamsherehekea yeye, lakini pia hapa anamshukuru kwa kuifanya dunia yake iwezekane kupitia picha moja tu. Anachokimaanisha hapa Amina ni kwamba anamshukuru Alikiba kwa kumpa watoto ama zawadi ya watoto wawili ambao kwake yeye wana tafsiri ya dunia. Yaani ni sasa ukimpa dunia basi ndivyo hivyo ambavyo anawathamini watoto wake hawa wawili. Lakini hapa chini ameendelea kwa kumwombea Alikiba kwa Mwenyezi Mungu kwamba ampe furaha katika kila ambalo analipitia kwenye maisha, na pia ampe ujasiri na kumweka tayari kwa miaka mingine inayofuata, na Mwenyezi Mungu aendelee kumwekea mepesi katika kila ambacho anakifanya. So ni namna ambavyo pengine Amina ameamua kuandika ama kumwandikia mume wake kwenye siku hii kubwa kabisa. Hapa chini akimalizia kwa kuandika happy birthday hubby, ama heri ya siku ya kuzaliwa mume, au sio? Na inaonekana kwamba kila kitu kwao kinawaendea shwari kabisa, ndio maana Amina leo hii anaamua kumwandikia maneno kama haya Alikiba. Mbali na kuwa hapo nyuma kuna mengi sana yalitokea mtandaoni, kama pengine wasingekuwa imara na kusimamia ndoa yao, basi leo hii labda wasingekuwa pamoja, au vipi? Lakini kwa yote yaliyotokea bado wako strong, ndoa inaendelea, wana watoto wawili sasa hivi na maisha yapo kama kawaida. Lakini utaelewa pia hivi karibuni Amina amekuwa akionyesha sapoti kubwa sana kwa mumewe. Kipindi ambapo Alikiba ametoa album, alipost, ameipromote kwa kiasi kikubwa sana. So hii inamaanisha kuwa yuko na mumewe bega kwa bega kwenye kila anachokifanya, na hawezi kusema anamwacha ama kumweka pembeni, kwa sababu huyu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake. Ndio maana hapa chini pia anamshukuru kwa kuiwezesha dunia yake ndani ya picha moja. Yaani ukitazama hiyo picha kwake Amina inamaanisha dunia, akimuona mumewe na watoto wake wawili hapo. Ni zawadi kubwa sana ambayo anaona amebarikiwa kuwa nayo. Sisi pia kama SNS tunamtakia kila laheri Alikiba kwenye siku yake kubwa kabisa ya kuzaliwa. Unamwambia nini Alikiba leo wakati ambapo anakumbuka kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa? Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.